Yes, hujambo na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi bwana, tunakumulikia taarifa za kimichezo kutoka pande mbalimbali za dunia, iwe mashariki, kaskazini, kusini na kwingineko. Lengo letu sisi bwana ni kuzimulika zile taarifa za kimichezo na kuhakikisha zinakufikia wewe katika smartphone yako, laptop yako na kifaa ambacho unatumia kuweza kututazama ama kutuangalia sisi. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha ndugu yangu unafanya hivyo ili usiwe unakosa uhondo wa taarifa hizi kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Anayekuandalia na kukufikishia taarifa hizi hapo kiganjani mwako bwana si mwingine ni Alex Mavindi, unaweza kumuita director Mavindi ama daktari wa picha, ambaye yeye bwana anahakikisha kwamba anazimulika zile taarifa zote za kimichezo na kuzifikishia hapo kiganjani mwako. Bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Na kitu kingine ni kwamba hii ndo kamera ya mwandishi pekee ambayo tunakumulikia hadi zile taarifa za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera ya mwandishi utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika, lakini si kupimwa na kupimika tu, bali zikiwa na ukweli na uhakika. Chukua jukumu lako sasa hivi kuweza kubonyeza hayo maneno ili uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Bila kupoteza muda bwana, leo tuko pale Young Africans ambapo kama unavyojua bwana, Yanga wameanza kwa moto na bado wanaendelea kupelekea watu moto. Sasa Yanga bwana, kocha wao Miguel Gamondi anasema moto unakuja Young Africans, moto unakuja Young Africans. Ni moto gani huo na kwa nini anajiaminisha na kusema hivyo? Nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa niweze kukuambia kinagaubaga kile ambacho kimetokea huko kwa Young Africans, ambapo bila kupoteza muda ni kwamba Yanga bwana inawasha moto uwanjani ikishinda kibabe kwenye mechi zake tatu zilizopita, ikifunga jumla ya mabao 15 ukitoa moja kwa moja. Kocha wao bwana Miguel Gamondi amechekelea soka la vijana wake na kusema hii ndio timu anayoitaka icheze na muziki zaidi unakuja. Jeuri ya Young Africans bwana sio hapa ndani tu ambako imewachapa KMC na JKT Ruvu mabao 5-0 kila moja kwenye ligi kuu bara, bali hata kimataifa walikoichakaza Asasi ya Djibouti kwa mabao 5-1, matokeo ambayo yamewafanya mashabiki wa timu hiyo kutamba mitaani kwamba soka la Gamondi ni mwendo wa 5G tu. Sasa akizungumza na gazeti la Mwanasports bwana Gamondi alisema kikosi chake kilivyocheza dhidi ya JKT Ruvu ndivyo anavyotaka kicheze kwa wachezaji wake kuwa na tamaa ya kupata ushindi mkubwa. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema kocha huyo, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba napenda kuwa na timu ya namna hii. Unaona wachezaji wangu kila wakati wanaonyesha njaa ya kutafuta ushindi mkubwa. Wanatengeneza nafasi na kuhakikisha wanazitumia kwa wingi, na nawapongeza sana wachezaji wangu, alisema kocha Gamondi ambaye hajapoteza mchezo wowote ndani ya dakika 90 tangu atue katika klabu hiyo, huku akiruhusu bao moja pekee. Sasa nikiendelea kunukuu, anasema kwamba tuna kikosi bora kinachoundwa na wachezaji wenye ubora mkubwa. Tunatakiwa kuendeleza zaidi ubora huu wa kucheza kwa nidhamu kubwa ya mchezo, lakini pia kutumia nafasi kwa wingi kama hivi au zaidi ya hapa. Aidha, Gamondi alisema kiwango ambacho inakionyesha timu yake kwenye mechi kinatokana na aina ya mazoezi yao kwenye uwanja wao wa mazoezi, na kwamba ni rahisi kuona kila mchezaji anahusika na kutengeneza ushindi. Kiendelea kumnukuu, anasema kwamba unapokuja mazoezini kwetu, hiki tunachokifanya kwenye mechi ndicho tunachofanya kule. Kwa hiyo vijana wanashika vizuri kile tulichowaelekeza na wasaidizi wangu. Wanafikiri mnaona Nafikiri mnaona mabeki wanafunga, viungo wanafunga na hata washambuliaji wanafunga. Hata golikipa naye anahusika kutengeneza nafasi. Alisema hayo kocha Miguel Gamondi ambaye ndo kocha mkuu wa Young Africans kutoka pale Kariakoo, ndo ambapo ndio makao yao makuu. Sasa kocha huyo bwana design kama amekuja na mzuka wa 5G. Tangu alivyoanza ni mwendo kuwapiga watu 5G tu katika ligi hii ya NBC Premier League hapa nchini Tanzania. Je, kwa jinsi ambavyo kocha Gamondi anavyoendelea na hivyo, nadhani ataendelea kumaintain kwa hali hii ama ni wanasema ni nguvu ya soda? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu na wewe unawaza nini ama unafikiria nini kuhusiana na jambo hili. Lakini nikukumbushe ya kwamba hapa ndo sehemu ambapo kamera ya mwandishi tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa masuala mazima ya kabumbu, basi hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa tunayoiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Natamani niendelee kuongea sana lakini nitaongea hadi kesho. Wache kwa leo mashua yangu iweze kugotea hapa ama kutoa nanga hapa ili basi na wewe uweze kufahamu taarifa nyingine za kimichezo. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi na ambaye anakuandalia na kukuletea ama kukufikishia hapo katika smartphone yako si mwingine ni mimi Alex Mavindi, daktari wako wa picha kabisa, kwa mapicha picha nini na mavideo makali, basi unaweza pia ukatucheki. Hii ni kamera ya mwandishi, endelea kufuatilia na kuenjoy taarifa za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi hadi kufikia hapa bwana, sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi. Asante na kwa heri.